Hapa ni Tubuyu, maeneo fulani hivi katika manispaa ya Morogoro. Wiki mbili kabla ya kufikia tarehe ya leo, tulikuwa tumefika mitaa fulani hivi ya Lisbon, tukazungumza na kundi fulani hivi la wasanii la STONEFIRE. Wanapatikana hapa hapa mjini Morogoro. Lakini nini ambacho nataka kukuambia leo hii? Unajua penye nia pana njia. Komaa, pambana, pigana hapa na pale ili kuweza kufanyaje? Kutuonyesha una kitu gani. Sasa leo baada ya wiki mbili tu nataka kukwambia mfuatiliaji ama mtazamaji wa Nia24 TV, leo hii wana mafanikio. Lakini ambacho nataka kukukumbusha, mimi ni Faruku Abdallah, langu jina, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nale michezo kusasambua, ongeza mikogo miutanchukua, mana mwembamba wale linakujua, kwenye bedi una moto na nbabua.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali STONEFIRE. Kuhusu bata usijali STONEFIRE. Kumoto te mbali mama we mama we yeah. Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali kumoto te mbali mama we mama we yeah.
Hey, hey, karibu STONEFIRE, muziki double kick masnichi kwetu mtapea yo stop yes, kabaku kuwa sikujua lini nitakuja kujua kuwa STONEFIRE ndo baba wa kutatua matatizo na leo tukatu.
Hii ni crew ya STONEFIRE wakiwa na viongozi wao. Kuru imeongezeka ama kikundi kimekamilika, kila kitu kiko vizuri, na hapa ni makao makuu ya STONEFIRE. Sasa leo tunataka kukufahamisha kipi kimetukusanyisha leo hii ama kipi kimetuleta pamoja, mimi, wewe na yule. Tunataka kufahamu na wenyewe watatuambia.
Kwa jina naitwa Solomon, mimi ndo mratibu wa kikundi cha STONEFIRE.
Nako meza kuna bro mwingine ambaye kakaa.
Mimi naitwa Sile, ni mkurugenzi katika kundi ya STONEFIRE.
Mkurugenzi Sile wa kikundi cha STONEFIRE. Leo unataka kutuambia kuna tukio gani hapa?
Leo kuna tukio zuri ambao limetufurahisha wote katika uongozi pamoja na wasanii. Tukio lenyewe ni kuwapa mikataba katika kosi hii kujulikana kuwa wao ni wasanii halali katika kundi ya STONEFIRE.
E bwana, kama nilivyokuambia wiki mbili tu zimepita tangu tulivyokutana na jamaa wa STONEFIRE kunako mita fulani Lisbon. Tukapiga nao story, tukazungumza nao, lakini bana, nyota njema wanasema inaonekana asubuhi. Ukikaza ukipambana tutajua una nini. Mkurugenzi, kwako tuweze kufahamu, tuweze kushuhudia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuona.
Wakabidhi mikataba na kusaini. Nadhani kila mmoja nitampa mkataba wake, atausoma na atasaini ili kujulikana ni wasanii halali wa STONEFIRE. Tupo kwa ajili ya swala hilo kwa siku ya leo.
Hey, karibu STONEFIRE, muziki double kick masnichi kwetu mtapea yo stop yes, kabaku kuwa sikujua lini nitakuja kujua kuwa STONEFIRE ndo baba wa kutatua matatizo na leo tukatusua STONEFIRE fire. Leta ta polisi tulikaya kaya tunavimba na kokote tunaingia kusumimba dada zenu atawambia thank you manager sile ndoto zimetimia kwako ebiduge mtari kazia kama pochi limenune temwa tanipatia afu sikia nina bebera kitanga leo kanipanga yuko na wenzake anataka kuruka kwa njia ya kata baby katika katikia nikishika baby kiuno chechemea taratibu baby mbona imeingia afu nasi tayari message
STONEFIRE kuna mambo huko, wanaobisha waje waonesho.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali STONEFIRE. Kuhusu bata usijali STONEFIRE. Kumoto te mbali mama we mama we yeah. Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali kumoto te mbali mama we mama we
Yo, STONEFIRE, tuko fiti mazee, kisan makuda choka mbapo tazee washachoka tizito wakiwisha Stone tuko fire vizuri mnavipata muziki manzi kambi iko fiti sio level za bata ladha neti iko fiti kila kona ni majiko no friend kila ukicha yetu tuko fine kisan mabuda choka mbaya offline no try kila makona banta finta size cause pochi nene kisan mabuda shari kama not forget about it kwa wale mawasa far Stone tuko fire basi mtu aje tutaware.
Asa nini tena niseme, maana kila kitu kipo. Kipo. Kama mademu wa kumwaga tena wenye swaga hapa kila kitu kipo. Kuna watoto wakali STONEFIRE. Kuhusu bata usijali STONEFIRE. Kumoto te mbali Ama we mama we yeah. Kuna watoto wakali kuhusu bata usijali, kumotote ambali
Huyu ni mojawapo wa wasanii ambao tayari ameshashika mkataba wake, ameshaanguka saini kwa mikono yake mwenyewe. Utuambie unaitwa nani kifupi tu na unajisikiaje kwa leo?
Okay, mi kwa jina kamili naitwa Abduli Maganga.
Yeah.
Jina natumia kwenye sanaa naitwa Shine Star.
Yeah.
Yeah, siku ya leo najisikia furaha sana kwa sababu kwanza nimetimiza moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navifikiria sana katika maisha yangu ya sanaa.
Yeah.
Yeah.
Unatuahidi nini sasa kwenye kikundi cha STONEFIRE?
Okay, mimi ninachoahidi sana sana labda ni watu wategemee vitu vizuri sana kutoka kwangu kwa sababu sasa hivi kwanza nafanya kazi kwa uhuru, unajua?
Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo nitakuwa nafanya chini ya management ya STONEFIRE. Kwa hiyo naamini nitafanya mambo mengi na mazuri.
Eh bana, pamoja sana mzee.
Asante sana.
Safi. Kaza babu, kaza.
Poa, asante sana.
Kama STONEFIRE ni kikundi, kuna watu wengi lakini mmoja mmoja tutamsikia. Eh bwana, jina lako na jina la kazi.
Sawa.
Na leo nini unataka kuahidi kuhusiana na STONEFIRE?
Yeah, okay, sawa. Mimi kwa jina la kawaida naitwa Omar Mohamed, ila kwa jina la sanaa natumia Sans One Killer.
Leo umesaini mkataba. Kitu gani kipya utatuleta baada ya hapo?
Mimi naamini baada hapa leo so paka unajua kwanza kusaini mkataba ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Umeona kwa watu ambao wanatufuatilia, watu ambao wanafuatilia Sans, watu ambao wanafuatilia STONEFIRE, wategemee mambo makubwa, mambo mazuri kutoka kwetu STONEFIRE.
Yeah. Pamoja. Eh bwana, mambo vipi bro?
Ni poa bro.
Eh bwana, inakuaje?
Mimi niko fresh.
Eh bwana, lako jina?
Jina naitwa Hamisi Abubakar Juma, jina langu la sanaa TNP, ni msanii wa Kura STONEFIRE, maanisha kundi.
Kwanza ulitegemea hichi kilichotokea? Kwa haraka haraka tu ulitegemea?
Hapana, kikweli mwanzo tulipokuwa tunaanza nilijua kama masiara, lakini mwisho wa siku kitu kilichotokea leo kimenipa furaha kubwa sana kwamba nimekwenda kuamini kwamba tuko serious na kazi.
Leo hii kitu gani sasa unajivunia kuhusiana na hiki ambacho kimetokea?
Kikubwa mno, kuna mengi naweza nikajivunia, la kwa muda huu tutazungumzia siku nyingine, ila kikubwa ninachokijivunia sasa hizi hapa ni kusaini mkataba na kuwa msanii rasmi wa STONEFIRE.
Eh bwana, STONEFIRE wasanii mmoja mmoja washakula mkataba, tunataka kusikia neno la mmoja mmoja. Short in short, yani ni short. Tuko mitaa fulani hivi makao makuu ya STONEFIRE kikundi. Blaza mmoja hapa na anakuja. Kweli usanii bana, usanii kazi. Unaona hata utembeaje bro vipi?
Safi kama kawa.
Maisha vipi? Bro, unaitwa nani bro?
Jilnaso.
Jelnazo. Ushakula mkataba blaza, umesaini. Nini sasa? Nini tutegemee?
Yeah.
Sisi ambao tunafuatilia, tunataka tuone STONEFIRE. Mbwembwe, moto wa mabua au mzigo mzito? Tunataka kujua nini leo unataka kutuambia.
Ya kitu ambacho naongea, nimesaini mkataba STONEFIRE na naahidi kuwa nitafanya kazi nzuri, sitawaangusha mashabiki wangu, wakae mkao wa kula kusubiria kazi zilizokuwa.
Yeah. E bana, kama tulivyokuambia ni STONEFIRE. Kama wanasikia hivi. Lakini nini ambacho nakwambia, kuna mwanadada hapa. Hizi kazi bana, nani kakwambia wewe? Acha kukaza. Eh bana, Faruku Abdalla, langu jina Kapla Bibi ni ya 24 TV. Tuko makao makuu ya STONEFIRE, kuna mwanadada. Mambo mrembo, umependeza.
Poa. Asante.
Ba, nimemsifia tu bana, kapendeza. Hata mwenyewe unaona. Ndio mambo ya STONEFIRE. Huko STONEFIRE.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Unataka kuniambia nini? Short kidogo tu. Unataka kuniambia nini kuhusiana na STONEFIRE?
Nataka niwaambie kwamba STONEFIRE ni kikundi ambacho kimejipanga, kiko vizuri na kinafanya kazi nzuri, na ndio maana mimi niko hapa.
Kuna wanaosema hawatoweza.
Unajua usibishane na mtu akiamua kuongea kwa sababu mdomo upo kwa ajili ya kuongea. Wewe fanya kazi.
Kila mtu ana uhuru, uongo.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini sio neno hauwezi likakushusha wewe ukakosa kuweza. Kila mtu anaonyesha uwezo wake jinsi ulivyo. Mpaka amefikia hapa, maana yake ni kwamba mameneja wamekubaliana. Mimi kwenye STONEFIRE kama unavyoniona ndivyo na wao walivyo.
Nakuona unapendeza kweli.
Yeah. Mimi kwenye STONEFIRE ni kama designer wao.
Wow, designer.
Yeah.
Sasa kama watu wana designer, wana mkurugenzi, wana mratibu, wana meneja, unatuahidi nini?
Na wana madansa
Unawaahidi nini wanaotufuatilia leo hii?
na kitu ambacho mimi nawaahidi tu ni kwamba wakaribia STONEFIRE wapate mziki mzuri, mziki mtamu, mambo yenye kupendeza, sanaa zote ziko hapa.
Nia 24 Kapla Bibi, huwa tunafanya vitu kwa kuonekana. Tunataka tukuonyeshe kuna dansa pia kunako STONEFIRE. Sasa ni nani? Mimi sitaki kujitambulisha zaidi. Dansa atafika ama tutamuona na tuweze kujua. Eh bana blaza, inakuaje?
Si salama kabisa, vipi hali?
Maisha ni aje blaza?
Kama kawaida mtu wangu.
Eh bana, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Ibrahimu, kwa jina la kiusanii naitwa Rama Ibra.
Rama Ibla.
Ndio.
Eh bana, Stonefire kwanza yani imekushawishi vipi mpaka umejikuta na wewe umeingia Stonefire?
Stone Fire imenishawishi na mimi nimeishawishi kutokana na kipaji changu ambacho nimejitokeza na uongozi ukaniona nafaa, ukaona unichukue, nikakaa nao mezani tufanye jambo.
Yeah.
Umeona, na mimi mwenyewe nimewashawishi vile vile kwa sababu ni jambo langu ambalo nilikuwa nalo na kipaji changu.
Ushawahi kuwa dansa tofauti na kikundi cha Stonefire?
Ya, nishawahi ndio.
Sasa umeona utofauti gani kati ya ulikokuwa na Stonefire ambao kwa sasa imeibuka, yani imekuwa kama gunzo kwa mtaani, yani haraka haraka tumefanya interview juzi kati, mara media, mara hivi, mara mkataba, inakuwa kwaje?
Ya, kiukweli kwa toka nimefanya mambo ya dansa mpaka sasa hivi, kiukweli kwangu mimi katika maisha yangu kwa Stonefire nimeona kitu cha tofauti sana. Tena kikubwa sana ambacho sijawahi kutegemea kama nitakuja kukikuta. Kwanza kusimamiwa na management ambayo nilikuwa sijawahi katika maisha yangu, ila leo hii nasimamiwa kwa kila anachokifanya kutokana na kipaji changu. Kwa ni kitu cha kushukuru sana kwa kweli. Kwa Stonefire imenifanya niwe mtu mkubwa sana kwa sasa hivi kwa hapa nilipofikia. Big up sana kwa management yangu yote ambayo inanisimamia.
E bana, na saluti, huyo ni Lama Faluku Abdalla Kapla Bibi. Tuko mitaa fulani hivi tunajidai kunako Stonefire, makao makuu ya Stonefire. Lakini ukiangalia huku kulia kwangu, namaanisha upande huu, tuko mitaa hii, tuko ofisini hapa hapa, una Stonefire bana. Kuna
Mimi naitwa Dada Khadija, nimekuja kumsapoti mdogo wangu hapa.
wow.
Nimeona anafanya vizuri, nimeona sio vibaya kuja kumsapoti katika mkataba wake anaotaka kusaini sasa.
Sasa nani kakwambia mtu atoke kwake tu aje tu, yani aje tu kwa mtu ambaye hana umuhimu? Kama unafanya vizuri lazima watu waje bwana. I say brother, yes. Big up sana. Saluti sana. Sasa tukaze. Stonefire taki kuwapamba kivile kwa sababu wanatuahidi wenyewe na kazi wanazozifanya zinaonekana. Leo hii tumeona wamesainishwa mikataba. Nini cha kufanya? Tuendelee kuwafuatilia tujue ni moto wa Stonefire kweli au moto wa mabua.
Hapa nafikiri tushamaliza. Kwa kila mtu hapa atachukua mkataba wake, ataenda nao nyumbani kwake, atahifadhi anapojua yeye, na mkataba mwingine utabaki hapa kama kumbukumbu ya Stonefire. Nachowaomba, nachowasisitiza, upendo, ushikamano. Unapokuwa na tatizo, mtu amekukwaza, usikae na kinyongo, njoo kwa viongozi wako, waambie, tutawaita, tutarekebisha. Tuishi kama family friend.
Amen.
Yaani kwa sababu mmesha saini mkataba, najua huko nje kuna vile maneno vya majungu majungu, ndio wasivisikilize. Zingatieni mikataba yenu, zingatieni pale nini mnachotaka kufanya na mnataka mpate nini huko mbele. Kwa mimi binafsi, kwa niaba ya mkurugenzi na meneja, nawashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Nawatakieni jioni njema.
Maneno ya mratibu wa Stonefire. E bwana, nani kakwambia hakuna ushirikiano? Ushirikiano ndo kila kitu. Nidhamu pia inahitajika. I say mtakuwa mkali kama nitaona nyie jamaa mtatufanyia vitu ambavyo hatutegemei. Tunachotegemea ni mafanikio yenye tija, positive attitude tunayoitaka sisi, tuone nafanya kitu. Mkataba sio kazi rahisi I say. Kuna watu wengi sana wanaimba lakini sio kama Stonefire, ndio maana nyinyi mmeonekana. Sasa mgema akisifiwa wanasema tembo wanafanyaje? Kwa hiyo nataka nione mabadiliko. Mimi sina wasiwasi na nyinyi, ndio maana watu wamewachuja, wameamua kuacha kazi zao kuwekeza kwenu. Fanyeni kazi ili tuwapigie simu mkiwa mnatuuliza nyinyi wakina nani. E bana, Stonefire kunako makao makuu, Faluku Abdalla. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Stonefire juu zaidi.
Oh my God.
Hiko ndicho ambacho nakitegemea. Nikakwambia bwana, watu hawezi.